Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena mimi nawe tunakutana kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri ama zinakuwa zimejitokeza kutoka hapa Tanzania, nje na mipaka ya Tanzania pia, na habari zote zitakuwa ni kuhusiana na michezo, burudani, siasa, vyote hivyo kwa pamoja tunavikusanya sehemu moja na kisha tunavileta kwako. Kama bado hujabonyeza button ya subscribe, bado hujachelewa, unaweza ukafanya hivyo kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashushu TV, au sio bana? Oh yes, Ally Kamwe ameendelea kushusha kejeli na matari kwenda kwa watani wao wa jadi Simba Sport Clubs. Ameposti picha hii ikimuonesha Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala wakilia mara baada ya mechi ya siku ya jana ya dabi ya Kariakoo kumalizika. Yes, wachezaji hawa wameonekana wakiwa wamejinamia huku wakimwaga machozi kwenye mabenchi ya ufundi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ally Kamwe ameandika hivi: hii itabaki siri yetu jamani, rais wa FIFA asambiwe yale mabenchi mapya tayari yana machozi. Akaweka emoji za kucheka, yaani anawacheka kwa kile ambacho kimetokea. Lakini JK Comedian akacomment akasema, nilivyoona hii picha nikakumbuka sauti ya rais wa FIFA, Simba nguvu moya, alafu akacheka. Hata sijui alikuwa na maana gani. Lakini pia huyu anasema nimejaribu bao tano, nimeshindwa. Huyu uzuri comment imekuwaje? Anasema huyo Kapombe analia nini wakati alimdaka mguu Mudathiri? Anaamini amemaliza. Sawa. Anasema wasema comment, mimi rais wenu naomba majina yenu chap kabla sijafanya chochote. Anasema tunyamaze, wasije wakaacha kuwapa mwaliko tena kwenye African Football League. Anasema mwambie kabisa na hapo kileleni hatutoki tena. Hamsa Wahedi huyu anasema kwa wale wanaopenda vichekesho. Okay, sawa, hizo ni comment. Anasema kwani hamna aliye karibu na Ally Kamwe, amnyang'anye simu kwanza angalau hata wiki moja. Huyo ni mdau. Anasema punguza unazi basi. Anasema da, mpira unauma jamani kuliko maumivu yenyewe. Simba sio milima. Okay, anasema sawa semaji, tunaahidi kutunza hii siri. Huyu anasema sema kuna wasemaji alafu kuna Ahmed Ali. Okay, anasema huyu mzee alikuwa anawanyamazisha au anawachungulia awacheke. Anasema huyu faza anawachungulia sio Yanga kweli, mbona kama moyoni anawaambia tabulele. Anasema mpaka nimeonea huruma, yani wazawa wanajua nini maana dabi, ila inorganic yeye jana baada ya mechi anagongeana tano na kina Maxi. Okay, anasema kaka, tuache wapumzike kidogo, watakufa kwa pressure hawa. Huyu anasema huu ndo komavu na mapenzi juu ya timu yako. Ni weni tu Simba Sport Clubs. Anasema machozi na mafua yamefutika. Anasema kikundi cha wahuni wenye vifaa vya michezo, acha kupost wachezaji wetu fala wewe. Yes, huyo kidogo ana mind. Anasema Ally Kamwe samani, ila this is unacceptable, is out of football, is out of utani. I'm a Yanga fans, ila wewe kiongozi wa timu husika zenu na posti kumziaki mchezaji ni kitu atuoni kwa wenzetu. Wewe kiongozi, hizo vitu tuachie washabiki. He is a player, ana family na kila kitu, unamweka hapo kama hivyo, his family and friends anajisikiaje? By the way, tano ni nyingi. Alisahau mpaka kumpa mwenzie armband ya captains. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau ambazo wamecomment bwana. Asante sana. Kama ndo kwanza unaungana sisi, basi nikwambie tu hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Tunahakikisha tunakupa habari zote za kimichezo kutoka kila kona ya ulimwengu. Sawa kubonyeza button ya subscribe, alafu itakuja alama kengele.